Tumekuwa na changamoto nyingine ambayo ni kubwa pia, ambayo inafanya usajili unakuwa ni mgumu. Mwingine amesajiliwa Bukoba, anaona kwamba hapa sijapata, nimechelewa, anakuja Geita, anaenda anajisajili tena. Ikifika huko tayari inaleta, na hiyo kiusalama sisi inatupa lazima tuanze uchunguzi upya. Tunashirikiana na vyombo vingine, lakini mpaka hata kwa mwanasheria mkuu wa serikali kuweza kwamba huyu mtu kwa nini ameenda kwengine, anabadili mwaka, anabadili picha na sura na mwingine hata na majina. Kwa hiyo tayari inatuletea walaki, lakini hao hao ndio wamekuwa wapiga kelele wazuri na walalamikaji wazuri. Kwa hiyo tuna watu zaidi ya 600 ambao tumeshawasiliana na mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya kuwafungulia mashtaka, kwa sababu haiwezekani wewe ukajisajili mara mbili. Lakini wengine wamepoteza vitambulisho, anafika pale anaenda kutaka kujisajili. Kwa hiyo tayari unapopata mara mbili hatuwezi kutoa. Kwa hiyo lazima tuwe na uhakika, tuangalie cheti cha kuzaliwa, tuwasiliane na zetu wa NIDA. Bahati nzuri mifumo inasomana, tunaweza tukawaiti tuka retrieve pale, lakini tayari inatutia mashaka kwa sababu kitambulisho cha taifa ni uraia na hatuwezi kucheza na uraia, kwa sababu kitambulisho kikiingia kwenye mikono ya watu ambao si waaminifu ni shida. Tumekuwa tukipata kesi mbalimbali ambayo mamlaka imeweza kuchukua hatua, kuwachukulia hatua wafanyakazi ambao wengine walijitahidi kutaka kucheza hivi vitambulisho na kuwapa watu wasiohusika. Ndugu zangu waandishi wa habari,